Bwana fresh kabisa.
Kwa majina ni nani na kwenye tawi hapa kama ni nani?
Sawa bwana, mimi naitwa Bwana Chali kwenye jina hapa kama mwanachama.
Kama mwanachama.
Mwanachama. Kiukweli tukianza kuzungumzia kuhusu mechi za kimataifa, mechi za kimataifa hao wenzetu bado hawajafikia katika kule tulipofikia sisi Simba Sports Club. Na vile vile mwaka jana au mwaka juzi Mungu alitujalia kwamba tukashiriki wote wawili, yeye na sisi. Lakini mwenzetu alituachia bendera Nigeria kule. Kwamba bwana mimi siyawezi ya mashindano, akatuachia bendera kule Nigeria. Lakini tena mwaka huu Mwenyezi Mungu ametuonyesha tena kwamba tumekutana tuko wote tunashiriki mashindano hayo makubwa. Kiukweli bendera atatuachia tena da Young African. Kiukweli lazima atuachie.
Na maana avuki kabisa katika hatua hii.
Kabisa, kwa sababu kwa mazingira yaliokuwepo huyu Florent Ibenge wakati anaifundisha ile timu ile ya timu alomaliza nayo ya Morocco, Yanga walitoa siri kwamba mkitaka kuwafunga Simba piteni hapa. Sasa na yule Florent Ibenge naye anasema ikiwa Yanga walinipa siri nipitie hapa ili niwafunge Simba na nikafungwa, basi na mimi nitatumia mbinu ile ile kwamba Yanga alisema tupite hapa, sasa na mimi nitapita kule walipokuwa wametoa siri. Ina maana tayari uwezo wa Yanga umeshaonekana huko chini. Wale wa jamaa wako vizuri kiukweli, ndani nje. Yanga hapa anaweza akafungwa na kule anafungwa. Hawezi kushiriki kimataifa akaenda akajazia pointi pale juu kama Simba Sports Club alivyojazia pointi pale juu. Yanga ametuachia pointi 3 tu hapa Tanzania. Simba amekuja amezijaza mpaka zikafika 18. Simba amekuja tena kwa mara nyingine akajaza ikawa 22 mpaka sasa hivi 27. Yaani Simba ni Simba. Na hapa mkubwa ni Simba, lakini kuzaliwa unaweza ukazaliwa mkubwa lakini ukawa huna maana katika ukubwa. Akaja mdogo wako ana pesa akaitwa mzee. Umeshanifahamu? Sometimes unaweza kwenda kwenye misiba ukakuta kuna mtu anaitwa mzee, ngoja aje mzee. Sio mzee kwamba ukuta mzee labda kazeeka. Yaani ni mzee kwamba ana pesa. Sasa Simba ana hazina. Ushanisoma? Yaani Yanga Afrika ni uwezo wa kucheza kimataifa bado sana. Itamsumbua katika mazingira magumu sana. Yaani bado sana.
Kweli.
Ila sisi Simba Sports Club sasa hizi tuko kule. Lazima tutoboe. Kule tunaua. Na hapa hivi tunaua. Hakuna jambo. Sisi ni wakubwa. Amini kwamba si kesho kutwa tunakwenda taifa. Na kwenda zetu taifa hatuna ndugu. Ushanielewa? Kama wao walikuwa wanakaa pembeni, watu 18 wanaanza kushangilia, wale wajinga wanapiga pasi. Wanapiga pasi tu. Hawajawahi kutokea hata siku moja wanashangilia sisi tumefungwa hapo kimataifa. Ila wanashangilia wale wanapiga pasi. Sasa na sisi tutaenda pale tutashangilia, yani mwanzo mwisho. Tunawashangilia wageni mwanzo mwisho. Na tutavaa jezi zao kama walivyokuwa wanavaa jezi zao. Kina walikuja kuvaa jezi za Kaizer Chiefs, Orlando wamevaa jezi za wale nani wa AS Vita. Ushanisoma? Kwa hiyo sisi yani ni hivyo. Na katika Afrika Mashariki na Kati, mkubwa TP Mazembe, unakuja huku unakutana na Simba. Yani hakuna kificho. Nimemaliza mheshimiwa.
Nimekuelewa sana, lakini pia nataka nifahamu neno lako kwa wanasimba wenzako, lolote ile la kuambia wanasimba wenzako kuelekea mchezo ambao mnaupiga Jumapili mkiwa ugenini.
ndio Wanasimba wenzangu, sisi mechi tushaimaliza. Tushaimaliza na vivyo na wasi wanasimba wenzangu, tusiache kukaa kwenye video kuiangalia Simba yetu kwa sababu inacheza mbali, tuitolee supporter. Kama vile ulikuwa una labda kingamuzi kalipia utulie nyumbani au uende katika baa ukaangalia au wapi ukaangalia, lakini tutoe supporter asubuhi, tushirikiane siku ya Jumapili, tuandae matawi yetu vizuri, tufurahi, tunajua kabisa kule sisi tunaua.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.